Hapa tumesikia maneno mazuri yaliokuwa na muhtasari, yaliokuwa na faida kutoka kwa rafiki yetu kipenzi chetu Ustadh Sufi ambaye yuko hapa, yuko na sisi, na Ustadh Badru, na ametuambia maneno ambayo ni makubwa sana na maneno yataka tuyazingatie. Binadamu anaposwali ikifika wakati wa tahiyatu anasemaje katika kumpiga salamu Mtume? Anasema assalamu alayka ayuha nabiyu. Alkaf harfu khitab wa harfu khitab la yakunu illa lihadirin. Yani Waarabu wakitumia kafu khitab huwa wewe yuko. Sasa pale unaposwali assalamu alayka, huwa mtume yuko ama hayuko? Na hapo uko wapi? Uko msikitini. Na mtume yuko kila mahali, ni kama jua mtume. Kwa wanaoswali ulimwengu mzima wasema assalamu alayka, huwa mtume yuko. Na ndio utaona wengine mabwana wakubwa wakifika katika tahiyatu, moja ni Imam Ali Khali Qasam, moja na Imam Al-Qastalani, wakifika katika tahiyatu wakisema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, hawaendelei mbele mpaka mtume ambaye wa alayka salam ya waladi Ali. Tumswalie mtume. Watu wako katika tahiyatu wakimpigia salamu mtume hawasongei mbele, hawamaliza tahiyatu mpaka mtume ambaye wa alayka salam ya waladi Ali. Ali Khali Qasam. Na kama mtume hajamjibisha mara moja hamaliza tahiyatu, atarudi tena salamu alayka ya nabii, mpaka pate raddu salam min alhabib almustafa, mpaka mtume amjibishe wa alayka salam ya Ali. Hapo ko katika swala. Waalamu anna fikum, ninyi fikum, mama na fi ni maana ndani, kwamba waalamu anna maakum, waalamu anna fikum. Na sisi katika maulidi annabii hayyun, maana yake ni mtume kwa hai. Haya, fungua moyo wako muone mtume, fungua muone mtume. Maana sema annabii hadhir, au sema mtume yuko wapi? Yuko, lakini humuoni. Sasa ikiwa humuoni wewe, ndio mtume hayuko. Katika hadithi iliyopokewa na Imamu Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na Imamu Ahmad tena na Muhadith na Albani, na hadithi sahih. Kwa mtu kuna hadithi ndefu, akifika kwenye kaburi kuna masuala ataulizwa, man rabbuka, ma dinuka, ma ikhwanuka. Utaulizwa Mola wako nani, dini yako ni ipi, ndugu zako ni ipi. Sasa kuna suala moja ndo ashahidi hilo, ma hadha arrajulu alladhi buitha. Hapo ni wapi? Kaburini. Hapo ni wapi? Maziarani. Ma hadha, tafsirini watoto wa Nasar, sio watoto wa Thamin. Ma hadha maana yake nini? Ma hadha nani? Yuko ama yuko? Arrajulu nani? Alladhi buitha fikum. Je, hapo mtume yuko ama yuko? Ma huko ma huwa si soma katika sera man huwa Sayyidina Muhammad, tuko madrasa eh? Asema man hadha Sayyidina Muhammad maana tuwafundishe wako Nasar hawa. Ma hadha rajulu, nani huyu? Maarifa ngapi hapa? Maarifa tatu ziko hapa, hadha na arrajulu na alladhi, zote ni maarifa. Bado maarifa mbili tu hapo, maarifa ni tano. Ma hadha rajulu, nani huyu? Alladhi buitha fikum, utasema huwa rasulullah, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Utaambia mayudrika, umejua nini? Vipi umejusha? Asema qara'tu kitab Allah faamantu bihi wa saddaqtu, nimesoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na nikaswadikisha. Kwa hivyo mtume, kuna kitabu haswa tunacho, ithbatu nabii fi wujudi kulli makan, yani chathibitisha mtume uko kila mahali. Mtume msikitini uko, maziara, mtume hako choni tu, lakini kokote uko huko.
Ndio utaona wale mabwana wakubwa wakisema kina Abul Hasan Shadhili, kina Abul Abbas Mursi wakisema la hutujiba ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfataini madatu nafsi muslima. Lao nikakosa nikapepesa macho sikumuona mtumi najisabu si Muislamu. Abul Hasan Shadhili, Abul Abbas akipepesa kama hajamuona mtumi ajisabu si Muislamu. Habib Ahmad Mashhur al-Hada na kasida yake hasa bal la ubalighu in aqul ma ghibta an aini wa kaifa wa anta aslu hayati. Asema bal la ubaligh, sijisifu, in aqul, nikisema ma ghibta an aini, be mtume hujaoko mbali katika macho yangu, wa kaifa wa anta aslu hayati, na ni vipi na wewe ndio asili ya uhai wangu, wewe ni asili ya uhai wangu, utakuwa vipi uko mbali katika macho yangu? Kwa hivyo mtume yuko hadhir kila mahali, mtume yuko hadhir. Sasa wewe kama hutaki, hujui, sema sijui. Na kama mwenyewe una hasadi zako, una chuki zako, basi endelea nazo, utasema mchana usiku utalala. Ama mtume, hakuna usiku bora kama usiku aliozaliwa Bwana Muhammad, kwa sababu kuzaliwa Bwana Muhammad ndio asili ya kila kitu. Kila kitu ni neema, lakini mtume ndio neema kubwa zaidi. An-ni'matul kubra Rasulullah, neema kubwa ni mtume. Na mtume Lailatul Maulid ndio imekuwa mwanzo kushinda layali yote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lailatul Nisfi Shabani, Lailatul Rajab, Lailatul Qadri, Lailatul Isra wal Miraj, Laila, kwa sababu Lailatul, lau kama hakuna Lailatul Maulid ingekuwa hakuna layali yote, angekuwa ile Lailatul Qadri. Nani aliomba Lailatul Qadri? Hasa aliomba, kisha kile alichokiomba kimekuwa bora kushinda tangia kilini. Wewe nadhani pe simu, hachukua simu, hii ni simu bora kuliko wewe. Mimi ndio nimeomba simu, kisha simu itanishindaje mimi? Kisha kile tangulia ni kipi? Baina Lailatul Maulid na Lailatul Qadr tangulia ni lipi? Hasa sasa itakuwaje? Mtume ndio aslu kulli shay wa aslu kulli mawjud. Kuna kitabu maalumu tunacho katika PDF, Janal Jannataini fi sharafi lailataini Lailatul Qadri wa Lailatul Badri, kimetungwa na Shihabuddin Ahmad bin Muhammad bin Marzuq At-Talmasani, mwanachuoni miaka 700 na ameeleza ubora wa Lailatul Qadri na fadhila zake na neema zake, kisha akaeleza Lailatul Maulidi na fadhila zake na utukufu wake, kisha baadaye akaeleza dalili nacho kwenye PDF, akaeleza dalili 21 kwa kuwa Lailatul Maulidi afdalu min Lailatul Qadri. Ameeleza. Na wewe kama wataka muulize Ustadh Google, muulize Ustadh nani? Kuna Ustadh Google, hebu muulize. Maana Ustadh Google amesaidia kila kitu, amuulize yeye. Hata kumwambia ni nini, ataambia kula hichi. Ukimwambia sima faida yake nini, anambia sima faida yake nini? Sima madhara yake nini, anasema madhara yake nini? Muulize chochote. Hata ukikohoa muulize Sheikh Google. Mbona mimi nikaoa na ukimwi ama na TB ama mafua tu amenipata, atakwambia ukikohoa hivi ni TB, ukikohoa hivi ni mafua, ukikohoa hivi ni baridi ya voi, pia atakwambia pia. Mwisho kabisa, Al-Imam Al-Qastalani katika Al-Mawahib la Dunia ameeleza ubora wa Lailatul Maulid. Kuna kitabu cha Al-Mayar kimeeleza hichi jana aljannataini. Hapa tunayo ustadh wa madrasa Jannataini hapa ambao kutoka Kondoa amekuja hapa, asema ana dalili 21 kwa kuwa aeleza kwa kuwa Lailatul Maulidi afdalu min Lailatul Anaj, na tunacho katika PDF jana aljannataini fi sharafi lailataini. Haya ndio kwa uchache. Na wewe ukitaka kusema, ukiwa na chuki zako sema, ukiwa na hasad zako sema, ikiwa ni ujinga wako sema, utajua mwenyewe. Hapa tume Haya, ustadhi anatuambia mitume yote hakupata Lailatul Qadr isipokuwa nani? Kisha imekuwa bora kushinda yeye aliyopaa. Mitume yote hakupata, alopata ni Bwana Muhammad. Aliomba akapewa. Sasa Lailatul Qadr imekuwa tukufu kwa sababu gani? Mtume. Na kwa sababu Lailatul Qadr kwa sababu imeteremshwa nani? Qur'an imeteremshwa na Sasa kama kuteremsha Mtume Lailatul Qadr kuna ubora gani? Qur'ani imeteremsha Mtume, imeteremsha Lailatul Qadr. Kwa hivyo yule aliyoteremshiwa ile Lailatul Qadr imeteremshwa, lao si Qur'ani haingekuwa Lailatul Qadr. Sasa Qur'ani imeteremshwa Mtume na Qur'ani yana na hiyo Lailatul Qadr katika nini? Kuna sasa walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Hivi kitabu chako kitunge wewe, kisha kitabu kiwe bora kushinda yeye, au ile maneno yako ndani yamekuwa bora kushinda wewe uliotunga kitabu? Kweli ingia akilini. Mara nyingine tuseme akili za paka, Sheikh. Hapa tumetolewa na Ustadh Badru, alhamdulillah, ndio tumalizia. Ametupa darsa kubwa sana ambayo ni darasa muhimu za wazazi na watoto na watoto kwa wazazi. Yaani wazazi wacheze na watoto wao na watoto wao wacheze na wazazi wao. Ndio mtoto wako cheza na yeye kwa miaka 7, kisha miaka 7 mingine yeye acheze na wewe. Na mtoto ataka acheze ndio akunjuke akili na maarifa. Na mtoto ataka umpumbaze. Mtoto mara nyingine wenyewe psychology kwambia hata yule mtoto akikuuliza maswala mjibishe sawa sawa. Ukitomjibisha bamfunga lile bongo lake, huwa akili yake ni ndogo. Maana watoto nao wana maswala kama Munkar na Nakiri. Takuuliza hichi, akuuliza hichi. Baba hichi nini? Baba hichi nini? Mbona nini yazunguka mwambeni tairi? Mbona yalia hii ni mashini? Mbona hichi? Yeye ndio hivyo. Kama yule mmoja alimwambia babake, mimi nitakulipa wema wako. Baba akamwambia huwezi kunilipa. Akamwambia nitakulipa. Akamwambia twende. Baba akaona jahazi kama boti baharini. Akamwambia mwanawe ile nini? Akamwambia jahazi. Ile nyeupe nini? Akamwambia ile ntanga. Ile nini? Mongoti. Ile nini? Ni sukani. Wale nani? Basi kama swali. Ule mtoto akamwambia, baba una maswala mingi naye kama jaji naye. Akama mwanangu wewe kwa mdogo ulipokuuliza maswala ulikuwa hujui kama ni jaji pale. Kwa katika malezi mazuri, na tumwambia na Ustadh Badru, katika malezi mazuri ni mtu kucheza na mke wake. Usio nyumbani kwa sababu mimi ni simba. Hata kama ni simba nyika pia sio namna hiyo. Ule simba wako na ule ukali wako na ule ushujaa wako, acha mimi nakwambia Sayyidina Umar kwamba ukifika nyumbani yataka uwe kama mtoto mdogo wewe. Jifanye mjinga wewe. Kitabu iko wapi? Kitabu kwa kabatini tukijui iko wapi? Hiki iko wapi? Sabuni iko wapi? Ufanye mjinga siku zote za sabuni iko wapi? Na ujua, lakini kwa sababu basi mwanamke anaona bora tena kitabu kuna mkono kutoa. Ita kama yule bwana mmoja alimwambia mke wake, nipikie chai, nipikie. Ule mke akamwambia, kwani huna mkono wa kupika chai? Ule akamwambia amwambia mke, kwani huna mkono wa kupika chai? Ule mwanamume akamwambia, sikiza, mimi nina mkono wa chai na na mkono kuongeza mke wa pili pia. Alimwambia hivyo, mume wangu mpendwa, wataka chai ya rangi ama chai ya maziwa? Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.